Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa letu hili la mirathi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la mirathi, na tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah faida kubwa itapatikana kwa sote. Watukufu wanadarsa, watukufu watazamaji, kupitia video zetu, kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, ni kama hivi tunavyoona kwenye ubao, tukiwa na somo hili la ilmu ya mirathi au ilmu alfaraid, bado tunaendelea kwenye ashabu thuluthi wa shurutu irthihim lahu, watu wenye kurithi fungu la thuluthi na masharti ya kurithi kwao fungu hilo. Kwenye darasa lililopita tulikuwa tuna watu hawa wenye kurithi fungu la thuluthi na masharti ya kurithi kwao, na tulijaribu kufafanua kwa kiasi ambacho kinatosheleza kwa yule mwenye kufuatana na sisi, na tukasema kwamba watu wenye kurithi fungu la thuluthi ni watu wawili, ima watu aina mbili. Na kwenye darasa lililopita tulikuwa tunaye mama na tukaeleza kwamba kuna wakati mama mzazi humrithi mtoto wake fungu la thuluthi, na tukaeleza kwamba kutakuwa kuna masharti yanayozingatiwa, na tukaona kuna masharti mawili, ni yule mtoto pale ambapo amefariki akawa hakuacha mtoto yoyote mwenye kumrithi au mjukuu, kwa maana hapana far'ul warithi kwa yule mtoto ambaye amefariki. Lakini vile vile tukaona sharti ya pili ni adamu wujudi al-ikhwa, ni kukosekana kuwepo kwa makaka kuanzia wawili, ima madada kuanzia wawili wa aina yoyote ile katika aina za makaka ima madada. Sasa leo tunaendelea na mtu wa pili au watu aina ya pili ambao hurithi fungu la thuluthi, nao hao ni al-ikhwatu li ummi. Al-ikhwatu li ummi hurithi fungu la thuluthi kwa masharti yale tutakayo yaona baada ya muda mfupi inshallah. Al-ikhwatu li ummi au akhawatu li ummi, watu hawa humrithi maiti, yani humrithi kaka yao ima ndugu yao fungu la thuluthi kwa masharti hayo tutakayoyaeleza. Watukufu wanadarasa, watukufu watazamaji, kupitia video zetu hizi tunaendelea na somo la mirathi, na bila kusahau kwamba bado tuko kwenye watu wenye kurithi fungu la thuluthi na masharti ya kurithi kwao fungu hilo. Na tumesema watu hawa ni watu wawili, aina mbili, mama mzazi. Walillahi alhamdu, tumekwisha kufafanua hilo, na leo hii tuna al-ikhwatu li ummi au akhawatu li ummi. Hawa ni watu wanaorithi fungu la thuluthi. Watukufu wana darsa, Tunasema haya yafuatayo: ikhwatu li ummi au akhawatu li ummi, hawa humrithi ndugu yao ima kaka yao kwa masharti yafuatayo, na moja miongoni mwa masharti hayo ni kukosekana kuwepo kwa tawi lenye kurithi, ni kukosekana kuwepo kwa tawi lenye kurithi. Na tukisema tawi lenye kurithi tunakusudia ni mtoto wa maiti au ni mjukuu wa maiti atokanaye na mtoto wake mwanamme. Na tunaposema al-ikhwatu li ummi tunakusudia sawa wawe ni wanaume kama hivi ambavyo tunaona, au wawe ni wanawake kama hivi tunavyoona. Tumefahamiana eh? Na hii thuluthi kwa upande wao itagawiwa sawa sawa, la tafdila baina dhukurihim wa inathihim, hapana kuboresha, yani kuzidiana kati ya wale waume na wale wake, kwamba watarithi hiyo thuluthi kwa njia ya sawasawa kama tutakavyoona. Lakini kwanza na tuende kwenye masharti ya kurithi thuluthi ikhwatu li ummi au akhawatu li ummi. Unasema kwamba al-ikhwatu li ummi au al-akhawatu li ummi, makaka wa kwa mama mmoja au madada wa kwa mama mmoja hurithi thuluthi mbili kwa masharti mawili. Sharti la kwanza, adamu wujudi alfar'i alwarithi lilmayiti, ni kukosekana tawi lenye kurithi kwa yule maiti, kama pengine tawi lile ni mtoto au mjukuu. Ala sabili mithali, lau alikufa mtu akawaacha ikhwatu li ummi, lakini pengine pakawa pana ibnu almayiti au pana bintu almayiti au pakawa pana ibnu ibn wa yule maiti au ikawa pana bintu ibn, mjukuu wa kike huyu wa yule maiti. Isije ikaweko hivi. Hali ikiweko hivi, ikhwatu li ummi watakosa moja kwa moja. Kwa hiyo tunachokizungumza ikhwatu li ummi, ili waweze kurithi thuluthi ya kilichoachwa na ndugu yao yule, ima kaka yao, vyovyote itakavyokuwa, basi sharti ya kwanza lisije likawepo tawi la maiti kama mtoto mwanamme au mtoto mwanamke au mjukuu mwanamme au mjukuu mwanamke. Yoyote katika hawa atakapokuwepo, yani atakapokutana na ikhwatu li ummi, basi atakuwa amewaangusha moja kwa moja, hata awe ni wa kike. Tumefahamiana? Hata awe ni mwanamke, basi hawa watakuwa hawarithi moja kwa moja. Sambamba na kuwepo hawa madada, na wao hawatoweza kurithi thuluth wala chengine chochote, hawatoweza kurithi fungu la thuluth wala chengine chochote pale atakapokuwepo yoyote katika hawa watu wanne kwa upande wa farul warithi. Hiyo ilikuwa ni sharti ya kwanza, ili ikhwatu li ummi au akhawatu li ummi, makaka wa kwa mama mmoja au madada wa kwa mama mmoja warithi thuluth, asije akawepo mtoto wa maiti sawa mwanamme au mwanamke, asije akawepo mjukuu wa maiti sawa mwanamme au mjukuu huyo ni mwanamke. Tumeelewana vizuri hapo eh? Lakini sharti la pili, adamu wujudi asli, ni kukosekana kuwepo Kwa asili ni kukosekana kuwepo kwa nini? Kwa asili. Mathalani, pana ikhwatu liummi, pana makaka hawa wa kwa mama, lakini akaja akawepo baba au akaja akawepo babu. Yoyote atakayekuwepo katika hawa wawili atawazuia moja kwa moja, kwamba hawa watazuiliwa moja kwa moja na kurithi, kwamba ikhwatu li ummi hawawezi kumrithi kaka yao yule wa kwa mama mmoja, muda wa kuwa yupo baba mzazi au yupo nani, babu mzaa baba. Hii ni sharti ya pili, ili ikhwatu li ummi au akhawatu li ummi waweze kurithi fungu la thuluth, kumrithi kaka yao ima dada yao kwa yule maiti aliyefariki, asije akawa ana mtoto sawa mwanamme au mwanamke, asije akawa ana mjukuu sawa mwanamme au mwanamke, sawa ni mmoja mmoja au wakiwa ni wengi. Wakiwepo hawa, yoyote atakayekuwepo katika hawa, basi atawazuia ikhwatu li ummi kurithi fungu la thuluth, na hawatorithi fungu lolote, watakuwa ni mahjubu kama tutakavyokuja kuona insha Allah kwenye babu alhajibi. Tumefahamiana hapo? Lakini hii ilikuwa ni sharti ya kwanza, pasije pakawa pako hivi. Hali ikiwa hivi hawa hawarithi thuluthi wala chingine chochote, watakuwa ni mahajubu. Lakini sharti ya pili, ili ikhwatu li ummi warithi thuluth, isije ikawepo aslul warithi. Aslul warithi kwa hapa tunamkusudia ni babu, tumefahamiana, ni baba au nani? Babu. Aslul warithi tunakusudia ni baba au nani? Babu. Na mathalani ikhwatu li ummi, hawa ikhwatu li ummi wapo, lakini kuna mama. Tumefahamiana, kuna nani? Kuna mama mzazi. Mathalani tujalie hali iko hivi, pana ikhwatu li ummi, lakini pana na nani? Mama mzazi. Mama mzazi atachukua fungu lake la nini? La sudus. Tumefahamiana, atachukua fungu lake la sudus, na ikhwatu li ummi, ikhwatu li ummi wao watachukua fungu lao la thuluth. Tumefahamiana eh? Kwa sababu mama hakusudii kwa hapa kuwa ndo aslul warithi. Ina maana aslul warithi inakusudiwa ni baba au ni nani? Ni babu. Na farul warith kwenye sharti la kwanza ni ibnu au bintu au ibnu ibni au bintu ibni wa in nasala. Lakini ala kulli hali, kuwepo kwa hawa watawasababisha hawa ikhwatu liummi au akhwatu liummi wasirithi moja kwa moja, sambamba na kuwepo kwa baba au nani au babu. Lakini mathalani kafa huyo mayiti na akaacha makaka zake wa kwa mama, lakini kuna mama, watamuondosha mama hawa kwa vile ni wengi kwenye fungu la thuluth na wampeleke kwenye fungu dogo la nini, sudus, kwa ajili ya kupata manufaa. Kwa hiyo hapo pafahamike vizuri. Sasa Warabu wanasema bil mithali yattadhihu alkalam, kwa sababu ya mifano maneno yanakuwa wazi kabisa. Sasa tuende kwenye mfano husika unaothibitisha kurithi sasa kwa ikhwatu li ummi hiyo thuluth. Hapo tulipokuwepo kwenye mifano miwili tulikuwa tukionesha namna ambavyo wataikosa ile thuluth na kuzuiliwa moja kwa moja, na ule mfano tulionyeshea mfano kuwepo kwa ikhwatu li ummi alafu kuwepo mama, bado ile thuluthi wao watakuwa wanayo, kwa sababu ikhwatu li ummi au akhu li ummi, hata awe ni mmoja, huzuiliwa kutokana na kurithi na watu hawa sita. Atazuiliwa na kurithi kwa kuwepo ibn lilmayiti, tumefahamiana, au kwa kuwepo bintu almayiti, au kwa kuwepo ibnu ibn lilmayiti, watu sita, au kwa kuwepo bintu bintu ibn, au kwa kuwepo aslul warithi ambaye ni nani? Baba na nani? Jaddu. Hawa ni watu sita ambao wanamzuilia au wanawazuilia ikhwatu li ummi au akhawatu li ummi, awe ni mmoja, wawe ni wawili, wawe wengi kama hivi, kurithi moja kwa moja. Tumefahamiana eh? Na tujue kwamba ikhwatu li ummi ili warithi hiyo thuluth wawe ni zaidi ya mmoja. Tumefahamiana eh? Wawe ni zaidi ya nini? Mmoja, wawe ni wawili na zaidi ya wawili huko. Tumefahamiana eh? Na tumesema ile thuluth itagaiwa kwa wao sawasawa kama tutakavyoona kwenye mfano husika. Mfano wetu unasemaje? Kafa kaacha nani? Kafa kaacha nani?
أخوين
Kafa mtu akaacha nani?
أخوين
Kaka wawili wa kwa mama mmoja. Kafa mtu akaacha akhawaini li ummi na nani?
أختين الشقيقتين
Na akawaacha
الشقيقتين.
ukhtaini shaqiqataini. Mfano wetu unasema hivi: kafa mtu mata an akhawaini, kafa mtu akawacha makaka wawili wa kwa mama mmoja, lakini pia akawacha ukhtaini shaqiqataini, dada zake wawili wa baba mmoja mama mmoja. Tumefahamiana eh? Mata an akhawaini li ummi, kwa maana mata an akhawaihi, kafa akawacha ndugu wake wawili min ummihi, wa kwa mama yake. Kwa lugha nyingine ndo kafa akawacha kaka wawili wa kwa nini? Wa kwa mama mmoja, au sio? Lakini akawacha na madada wawili wa baba mmoja mama mmoja. Kuna wengine sasa kama hapa akhawaini li ummi wanarithi nini? Akhawaini li ummi wanarithi thuluthi. Akhawaini li ummi wanarithi thuluth. Ukhtaini shaqiqataini wanarithi nini? Thuluthani, wanarithi thuluthani. Tunayo tatu na tatu, ni hukumu gani hiyo? Pana tamathul, mbili hizi zinafanana, tatu na tatu. Kwa hiyo asl masala itakuwa ni ngapi? Asl masala itakuwa ni tatu, kwa sababu hukumu ya tamathul an naktafia bi ahadi almutamathilaini, ni kuchukua moja kati ya mbili ambazo zinafanana. Thuluthi ya tatu ni ngapi? Ni moja. Thuluthani ya tatu ni ngapi? Mbili. Kwa maana katika tatu mna tatu ngapi? Moja mara moja, moja. Katika tatu mna tatu ngapi? Moja. Moja mara mbili, mbili. Kwa hiyo thuluthi ya tatu ni moja na thuluthani ya tatu ni ngapi? Mbili. Na hapa mali imemalizika, hapana radi yoyote itakayoweza kufanyika, pamoja na kuwa wote ni wanawake wamemaliza wenyewe. Tumefahamiana eh? Sasa anaweza kujiuliza mtu, ni ipi dalili juu ya kuwarithisha ikhwati li ummi athuluth? Ma huwa nafsu dalili ala tawrithi ikhwati li ummi thulutha fardha? Ni ipi dalili inayoashiria, yani inayoonyeshea juu ya kuwarithisha ikhwatu li ummi fungu la thuluth? Tunasema daliluna qaulullahi Tabaraka wa taala. Dalili yetu juu ya kuwarithisha ikhwatu li ummi fungu la thuluth, qauluhu taala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, fa in kanu akthara min dhalika, watakapokuwa wale mandugu wa mama ni zaidi ya mmoja. Fa in kanu akthara min dhalika, watakapokuwa wale mandugu wa kwa mama ni zaidi ya mmoja, basi fahum shurakau fi thuluthi, wao watashirikiana kwenye fungu gani? La thuluthi. Ingelikuwa pana mmoja tu, akhu li ummi au ukhtu li ummi peke yake, angelirithi sudus, kama utakavyokuja kuona kwenye watu wanaorithi fungu la sudus. Lakini kwa vile ni zaidi ya mmoja, basi fahum shurakau fi thuluthi, wao watashirikiana kwenye fungu la thuluth. Na ushirika unapelekea almusawatu. Tumefahamiana eh? Anna sharika taktadhi almusawata, ushirika unapelekea nini? Usawa. Sasa mandugu wa kwa mama, wawe ni wanaume wawe ni wanawake, fungu lao wakiwa ni wengi ni thuluth, na wakiwa ni mchanganyiko wanaume na wanawake wanagawana sawa sawa. Anaweza kuuliza mtu, ni wapi mirathi imekuja kuonyesha kwamba mwanamume na mwanamke wanarithi sawa sawa? Mjibu, mandugu wa kwa mama ndio ambao hurithi fungu la thuluthi sawa kwa sawa bila ya kufadhilisha wanaume dhidi ya wanawake. Ina maana hapana adadi ruus, pana kugawana sawa sawa. Anaweza kuuliza na wapi pengine? Basi unaweza kumwambia ni pale ambapo maiti amekufa na akaacha mtoto, halafu kuna baba na mama, hawa hurithi kila mmoja fungu la sudus, lakini haizingatiwi kama wanarithi sawa sawa. Tumefahamiana eh? Lile fungu tu limekuwa sawa na fungu jingine, lakini haizingatiwi wanarithi sawa sawa. Wenye kurithi sawa sawa hakuna kuboresha kati ya wanaume na wanawake, ni mandugu wa kwa mama mmoja, pale ambapo hawajazuiliwa na watu sita wale tuliowataja na utakaowataja huko mbele. Kwa hiyo watukufu wanadarsa na wale wote wanaofuatana na darasa letu hili la mirathi, leo hii tumemalizia watu wenye kurithi fungu la thuluth pamoja na masharti tuliyoyaona, na tulikuwa tuna watu wa aina ya pili, al-ikhwatu li ummi au sawa akhwatu li ummi, ambao tumeona hurithi thuluthi, hurithi fungu la thuluth kwa masharti mawili, au ukitaka unaweza kusema ni matatu, lakini kwa muhtasari ni mawili, kwa sababu tulipotaja ikhwatu li ummi inaonyesha ni wengi, ni zaidi ya wawili. Sasa masharti mawili tuliyoyataja ni kukosekana kwa faru alwarith, lakini pia ni kukosekana kwa aslu alwarith, kwa sababu hawa ni watu wanaorithi kwenye masala ya kalala, masuala ya kalala. Na ili maiti aitwe ni kalala, awe hana mtoto sawa mwanamme au mwanamke, sawa na awe hana mjukuu sawa mwanamme au mwanamke, ni watu wanne. Lakini pia awe hana aslu alwarithi ambayo ni baba mababu. Kwa hiyo kimuhtasari ni watu sita hao. Kwa hiyo kwenye darasa hili la leo tutaweka hapo, na insha Allah tutakuja kuendelea kwenye fungu la sudus, yani watu wenye kurithi fungu la sudus. Fuatana na sisi insha Allah, kheri kubwa itapatikana. Watukufu wanadarasa, watukufu watazamaji wa video zetu hizi kupitia somo la mirathi. Baada ya hayo tuliyoyasema, la yasauni illa an ashkurakum jami'an bihusni istimaikum wa as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an ta'umma alfaidatu alaykum jami'a wa jazakumullahu khaira. Ila liqa, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.